Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuingilia hii issue ambayo kwa sasa hivi tena imeibuka kutokea huko huko mitandaoni, kwa sababu tunafahamu sasa hivi vitu vingi vinaibuka kutoka mitandaoni. Kwa hiyo sasa ni kuhusiana na huyu kijana wetu bwana ambaye ni Majaliwa, shujaa, kijana mdogo kabisa ambaye aliweza kuokoa watu kwenye ndege huko Bukoba iliyozama kwenye ziwa Victoria. Sasa hapa kuna hii taarifa ambayo inasema kwamba mapya yaibuka tena kuhusu shujaa Majaliwa, walionusurika wakataa kuokolewa naye. Anasema kupitia mahojiano tofauti tofauti hivi karibuni mitandaoni yameibuka mengine kwa baadhi ya abiria waliookoka katika ajali hiyo ya ndege na kueleza kutookolewa na Majaliwa, huku baadhi pia wakitaja kumuona Majaliwa shujaa ambaye anakwenda kujiunga na jeshi la uokoaji nchini kama agizo la Rais Samia Suluhu Hassan lilivyotaka. So hapa inaonekana kuna baadhi ya abiria ambao walikuwepo siku hiyo na waliookoka kwenye hiyo ajali. Baadhi wanakataa kwamba hatukumuona Majaliwa, lakini kuna wengine wanakubali kwamba tulimuona Majaliwa. Mange Kimambi akaja akasema binadamu hawana shukurani, binadamu hawana shukurani. Mbona Majaliwa alielezea tu vizuri kuwa alizama akakuta mhudumu mmoja anahangaika kufungua mlango, ikabidi arudi juu achukue fimbo ya kasia akavunja ule mlango. Wakati watu wanatoka, akaenda kwa rubani ajaribu kumsaidia rubani. Sasa hawa wanaokataa kwamba hajawaokoa, huo mlango ulijivunja wenyewe, au walitaka mpaka awabebe migongoni ndo wajue kuwa kawaokoa? Mbona binadamu wanakuwaga hawana shukurani? Yaani huo ni wivu tu. Wameona kijana wa watu ana shaini, wanataka kuanza figisu figisu. Unaona bwana. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa anasema hivyo, akaja akasema binadamu hatunaga shukurani. Hata angelifanikiwa kuwabeba mgongoni mmoja baada ya mwingine, bado wengine wangesema kwamba kuwa hawajamuona Majaliwa. Anasema hawajamuona Majaliwa, hakuwabeba vizuri. Alitaka kuangusha. Nilitegemea kuwaona kwenye media wakitoa shukurani zao kwa nini? Kwa wajamnyama, sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza tumuone sura ya huyo anayesema kwamba sio Majaliwa aliyewasaidia. Maana sisi binadamu jamani, kweli tumekosa haya. Sasa kimemuumiza nini mvulana mdogo kama huyu kusaidiwa kutokana na alichokifanya? Huyo naye aanze kumwomba tu Mwenyezi Mungu msamaha kabla ya Majaliwa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna mkaka anasema yeye ndo alifungua mlango na mchina na mhudumu. Yakaja akasema siku nyingine wangeachwe. Sijui ana maana gani. Hapa mwingine akaja akasema kwamba wamenishangaza sana, badala wao ndo wawe wa kwanza kumshukuru na kumshika mkono hata kwa 3,000 wanaanza makasiriko. Binadamu ni kazi kwelikweli. Kwa sababu kwamba nao wanatafuta recognition ba labda walifanikiwa kuitoa lock ndani ya walifanikiwa kuitoa lock ndani, lakini mlango buru, kwamba lakini mlango haukufunguka. Majaliwa akafight kufungua kwa nje, lakini pia wakumbuke walikuwa ndani ya maji. Hiyo pressure ya maji ilikuwa inasukuma mlango usifunguke. Wawe na shukurani. Kijana wa watu hata alitaka kupoteza maisha yake kwa ajili yao, alafu leo wanaanza kumsema sema vibaya. Kwa sababu kwamba huo ni wakati wake wa kupewa na Mwenyezi Mungu. Ratiba ya Mwenyezi Mungu sio kama ya wanadamu. Walisaidia wengi ila Majaliwa alionekana. Yes. Kwamba bwana, mkono wa Mungu bwana ukisha kuangukia hainaga mbambamba. Kwamba walisaidia watu wengi sana, wavuvi walikuwepo pale wengi sana, lakini wote hawakuonekana, akaonekana Majaliwa.
Huyu akaja akasema kwamba unajua kuna ajali nyingine zinatokea kwa sababu Mungu yupo kazini. Sasa watu kama hao si ajabu ndio walitakiwa kufa. Sema ndo hivyo. Yule shetani mwenyewe mwenye nguo nyeusi alizuia Majaliwa asiwaokoe waliokusudiwa kuishi, ambao wangekuwa na shukurani mbele za Mwenyezi Mungu na mtumishi wake. Yakaja akasema kwamba mambo mengine bwana, wala hata tusihangaike nayo, ila tunatakiwa kuioji serikali kulikoni. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inafikia hatua unawaza bora tu ungewaacha tu hata kuokoa waliookolewa, maana wabongo wana roho za kichawi sana. Hapa mwingine akaja akasema mlango haukuvunjwa, ulifunguliwa kwa ndani na mhudumu. Akaja akasema wewe ulikuwepo, kwa sababu kwamba walitoa lock kwa ndani, lakini mlango ulikuwa haufunguki, Majaliwa akaufungua kwa nje. Kwa sababu kwamba anasema kwamba na uzuri Majaliwa alihojiwa akiwa wodini na wote walikuwepo pale, mbona hata hawakumpinga historia yake? Anasema huo ni wivu tu. Yakaja akasema ni kweli wana roho mbaya sana. Kama kweli hawakumuona Majaliwa, kwa nini alifika hospitalini? Kama kweli Majaliwa ni muongo, kwa nini alilazwa nao hospitalini? Du. So kiukweli, lakini huwezi ukasema eti Majaliwa hakufanya chochote kwenye ile ajali, kwa sababu pia kwa taarifa ambayo ilitolewa na polisi, Majaliwa ni moja kati ya watu ambao walikutwa wako juu ya ndege na wakaokolewa akiwa hoi bin tabani kazilai. Kwa maana yake mtu hawezi tu akafika pale mvuvi ambaye alikuwa ndo kwanza labda amefika tu eneo la alafu azilai hata bila tukio lolote. Kwa maana yake alizilai kwa kupambana, na anadai kwamba alifunga mpira pale kwenye mlango, akawa anavuta ule mpira ukakatika ukampiga usoni. Kwa hiyo unaweza ukaona mwamba alikuwa katika harakati za kuwaokoa. Sema tu ndio hivyo, roho mbaya za watu baadhi.